Na katika makala yetu ya Ifahamu China ni kwamba mkoa wa Hunan nchini China unaendelea kujishughulisha na umeanzisha kumradhi ukumbi maalum wa kudumu wenye ukubwa wa mita 10,000 mraba kwa ajili ya maonyesho ya uchumi na biashara kali katika nchi ya China na Afrika. Ukumbi huu unalenga kuimarisha biashara kati ya pande hizi mbili ukiwa kama jukwaa na kuunganisha biashara nyingi na kuonyesha bidhaa za kipekee kutoka Afrika, hivyo kubuni fursa zaidi za kiuchumi na ushirikiano. Maelezo zaidi ni katika makala yetu ya Ifahamu China. Tazama.
China imesaini mikataba 22 na nchi 14 za Afrika kwa ajili ya uagizaji wa bidhaa za kilimo. Ndani ya ukumbi huu mkubwa wa maonyesho ya kudumu, zaidi ya bidhaa 2000 za kipekee kutoka Afrika zinaonyeshwa. Wakati wa likizo, wanafunzi kutoka shule mbalimbali za jiji la Changsha hutembelea ukumbi huo kujifunza na kushuhudia utamaduni, historia na sanaa ya Afrika.
南非的钻石、坦桑尼亚的蓝宝石、埃及的香料、尼日 利亚的花生、冈比亚的芝麻、马拉维的蜂蜜、安哥拉的树皮、马 达加斯加的 香草料、尼日利亚 的花生、冈比亚的马拉维的蜂蜜、安哥拉的树皮、马达加斯加的香草。
Tuna almasi kutoka Afrika Kusini, yakuti kutoka Tanzania, manukato kutoka Misri, karanga kutoka Nigeria, mbegu za ufuta kutoka Gambia, asali kutoka Malawi, maganda ya miti kutoka Angola na vanila kutoka Madagascar.
Mnamo Machi mwaka huu, kongamano kuhusu kuendeleza ukanda wa kati wa China katika zama hizi mpya lilifanyika katika jiji la Changsha. Rais Xi Jinping wa China alihimiza maendeleo ya eneo hilo kuwa kiongozi wa ushindani wa ndani katika kufungua milango ya kiuchumi. Ushirikiano wa kibiashara kati ya China na Afrika umekuwa jukwaa muhimu la kufungua fursa za kiuchumi katika mkoa wa Hunan, jambo ambalo linachangia katika mkakati wa kitaifa. Guo Ning, naibu mkurugenzi wa idara ya biashara ya jimbo la Hunan, alisema kuwa ujenzi wa jukwaa kama hili ni kwa ajili ya kuendeleza bidhaa bora kutoka Afrika kwa njia ya kudumu.
那么我们这个博览会本身就是一个开放的平台，可以经贸交流、对接洽谈、人文的交流互动，打造对非经贸交流长效机制。